Yeah. Okay. Natoka mtaa naenda mitaani, leo Kalesa, kesho train ama ndai, kutoka kona zote za nai 254 majuu Naija mpaka saa hii, unaielewa?
Beat repping Naija.
Basi we njoo kuja hapa utupe maono, kani formations ama juu ya players, toa pia predictions na banta KPL, Serie A hadi PSL, League 1, Bundesliga, PL, matona zote na michezo zote.
4-1-2-1-2. Sasa Salah tunaona tukiwa huko.
Hapa ndio platform, basi tujibambe pale social, subscribe, like na ufollow, drop pia comment pale WhatsApp joju. Hapa ndipo na sisi tupo.
Wanakosa ule mwingiliano.
Analyst wa mtaa ndio full stop.
Niaje, niaje, niaje watu wangu, hope mko poa, eh? Analyst wa mtaa, eh? Tunaingia wiki ya pili mazee ya season, eh? Na tuna story kadhaa za kushare ama vipi? As always mazee, tuna hope mmesubscribe. Last week tulifanya show yetu ya kwanza, very good feedback. Tuna appreciate sana kwa kila mtu mwenye alicontribute akatuambia 1 2 3 1 2 3, na tunasema tutazidi. Mmependa format mpya, so tutarun na hiyo format through and through, eh? Ama vipi? Hope mmesubscribe, eh? Tuko kwa kila platform, eh? Na tuna appreciate sana kuona comments zenyu na feedback yenyu. Yeah. Story imeanza kubamba na itazidi kubamba. We can only do this together. So let's do this. Ama vipi? As always, tunaanza na football news. Haya, tukianzia hapa mtaani, last weekend Kogalo walichapa Kakamega Homeboys wakashinda Charity Shield. Game ilisha 1-0. Interesting juu ya hiyo tonani, at least kulikuwa na organization and then the game was quite good. I think the game was played very very well. Tempo ilikuwa high. The two teams that will be representing us kwa continental football, and we wish them the very very best. Ama vipi? Walishinda Charity Shield. Basically season sasa inataka kuanza na tutakuwa hapa kuona venye season inaenda. Yeah. Haya, tuonge story ya season kuanza last weekend. Uliona predictions zetu, hatukuwa mbali, hatukuwa mbali. Hebu cheki. Yeah, hizo ndo predictions zetu za last week. Unaona hatukuwa mbali sana. But from those games bana, a few injuries came up, eh? Very sad. Kevin De Bruyne aliumia na ako out for the rest of the 2023 part of the season, so yeye atacheza ball tena next year. Timber mazee amejoin tu Arsenal hivi first game mazee ameumia na wanasema ako out for the rest of the season. Very very sad. Na umse apparently the past 2 years ameumia tu mara mbili. Alafu sasa amekuja tu Arsenal out for the season. Very sad. Haya, Jesus pia mnajua ameumia, lakini wanasema yeye ni a few weeks he'll be back. So hatujui kama Arsenal watabuy player mwingine ama wata survive. Bado wako na wiki moja na nusu. Wacha tuone watafanya nini kwa hii transfer window. Haya, kuna msema amejua na United, huyu Højlund, wanasema ati ako na stress sijui kwa mgongo, so hajaanza game bana, so hatujui pia debut yake ataifanya when, but yeah, apparently ako na stress fulani kwa mgongo. I think hizo ndo the key injuries zenye zili happen last week. Tuingie kwa Caicedo, mara amesainiwa na Liverpool, mara yeye agree personal terms na Chelsea April, eventually ameingia Chelsea. Big egg on the face kwa Liverpool after watangaze wa make noise nini nini, British transfer record, akawakataa. Kidogo kidogo wakaendea Lavia kutoka Southampton, wakasaina Southampton. Lavia naye alikuwa na prefer Chelsea pia akaenda Chelsea. Man, Liverpool wameaibika sana. So wameenda wamechukua player fulani Mjapanese kutoka kwa hivyo Stuttgart, Bundesliga man. So sad bana. Lakini ndo hivyo, ndo hivyo. Walimpoteza. Haya, tukiongea juu ya Bundesliga mazee, Kane alimake debut yake pale hivyo Bayern.
Na ilikuwa debut moja sad, waliswagwa mabao mazee, mpaka ikabidi coach wa Bayern Tuchel akame out na apologize ye Kane for a bad debut. Man, deep eh? But ameenda na akamake debut yake huko hivyo, so tunahope atakuwa na season poa, hopefully atashinda trophy cause hiyo ndo kitu imempeleka huko. Haya, Neymar ameishia Saudi Arabia mazee. Hii Arabian League itatufanya maneno, pesa anapewa, ogopa tu, ogopa eh? Neymar ameishia eh? So that league is becoming bigger and better, iko na kila mtu. Rumor is Mo Salah pia anaenda. Yeah. So tuangalie games za hii weekend, and as always predictions zetu, we look at the top games zenye zina happen, ndio. Haya, tuanze. Liverpool wanacheza na Bournemouth. After kuwaona last week, Liverpool wako poa sana, especially on the right wing. Hiyo wing ya Mo Salah, ya Trent, hiyo wing wako strong sana. Na Luis mazee venye ametokea na anapenya pale katikati, nitawapatia hiyo game. Liverpool watachapa Bournemouth 3-0. Yeah, I think easy. Wolves versus Brighton. Nataka kubonga juu ya game juu ya Wolves wamelemea United last week, wamewalemea. Wamewalemea the whole game. Acha tuseme hivyo, na walikuwa unlucky kutopata ile pena. Juu Onana hiyo ilikuwa pena clean. Haya. So with the form that I saw with those guys, wanaenda kucheza na Brighton, naita hii game draw because I think Wolves are very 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 strong. Wasi wenye wamepromotiwa wote wawili Luton na Burnley wanafaa kucheza leo. Tapatia Burnley hiyo game 2-1 watashinda. Big game of the weekend, United versus Tottenham pale White Hart Lane. I think Tottenham wako strong despite Kane kwenda. United wako shaky. Nitaita hii game draw just because na feel maybe United wata improve venye walicheza last week, na Tottenham wako na point ya kuprove, so kutakuwa na tension pia, so nitaita draw. City versus Newcastle. Wow. Hii ni kali, hii ni kali. I still think City wako superior, lakini ndio wametoka kucheza tu Club World Cup, maybe wamechoka na hiyo story ya KDB kukosa nini. Newcastle wako strong sana, walichapa Aston Villa 5-1 last week. Nitasema itaisha draw. Haya, game next yenye nataka kuangalia ni West Ham versus Chelsea. I think nitapatia Chelsea win hapo hivyo easy. 1-3 Chelsea watashinda. Alafu Crystal Palace watacheza na Arsenal. What I think ni Arsenal game ya Forest hawakuonyesha strength vile. Sijui kama watakuwa as strong as they were last season, but obviously title contenders now that Man City wako weekend. Nitasema draw pia hiyo game. Hiyo pia nitaita draw. I think Palace pia wako pabaya sana. Yeah, hizo ndo zangu za hii weekend. Hiyo ndo analyst ya mtaa ya hii wiki tumekafunga mazee. Tungoje sasa next week. Si ndio? Wacha tu hope magames zitaenda poa. Kila mtu enjoy game na tuzidi kubonga. Hope ume subscribe page zetu ndo hizo zote hapo hivyo, na tuzidi. Ama vipi? Analyst wa mtaa by then.